Nafsi zetu, nena na maisha yetu kupitia kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ama kwa jina naitwa John Mihugo Mburu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ameniokoa, ameniponya, amenipa uhai. Nafurahia mchana wa leo kwa maana nyinyi ni ushuhuda kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii nishukuru Provost na wasimamizi wa kanisa, makasisi kwa kutupatia nafasi hii na kutupatia siku ya leo ikiwa siku ya wanarika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeamua na tukasema sisi si kanisa la kesho. Hiyo ni uongo. Sisi ni kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matumaini yangu tunaendelea kubarikiwa katika ibada ya wanarika. Neno la siku ya leo tulisoma katika kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoanza neno la siku ya leo, nataka kunena kwa dakika chache sana, chache sana. Kwa hivyo naomba ule mtu alikuwa amechukua position ya kulala, amka, nikumaliza tunamaliza. Unajua kuna watu wanasikia wakati wa kuhubiri anavuta kiti hivi. Hiyo tunaiombea katika jina la Yesu. Ishindwe, si ndio? Asikize na asikie neno la Mungu. Praise be to God. Wakati wa mwisho nilihubiri hapa, ilikuwa third service bado, ilikuwa service yetu. Nikatayarisha mahubiri yangu kama vile Mungu alinisaidia, na nilikuwa natumia laptop. Tunajua laptop, sio? Sijui na Kiswahili. Tunajua laptop. Lakini ile siku ya kuamkia Jumapili, hiyo yenye nilihubiri hapa, hiyo laptop ili crash that night, hiyo usiku, mpaka leo haijaitumika tena. Na ndio ilikuwa na sermon. Praise be to God. Hii wiki nayo nikifikiria neno la Mungu, nikapata neno nikaweka hapo, nikisikia kasauti kama unaandika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa naandika kwa simu, ndio laptop ili crash. Jana tukiwa praise and worship hapa tukitayarisha kesho, leo sasa simu ilijiformat kila kitu. Hata sina namba ya mtu yeyote. Hata ku update youth kuambia kesho tufike mapema, singe update, siko kwa group. Sina WhatsApp na sina neno. Aye, nikiwa sasa nimeketi hapa nikafikiria, aya, na hata hiyo siku nyingine ni laptop ilileta shida, ikakwama, ikakufa, ikaenda. Praise be to God. Lakini kitu ya maana ni kwamba hiyo siku nilihubiri vizuri. Praise be to God. Kwa sababu hata shetani akichukua laptop, hakuchukua neno. Praise be to God. Neno lilikuwa ndani ya. Praise be to God. Na sio mimi, ni Yesu aliyekuwa. Praise be to God. Hata leo simu iko. Hata nimeiacha bado haina kitu. Haina kitu. But I believe that God is going to speak to us. Praise be to God. Katika kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza, Biblia inatupa hadithi ya Ezekieli. Biblia inatuambia kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, naye akamchukua nje katika roho wa Bwana, akamweka mahala chini katika bonde la mifupa mikavu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Ezekieli alipelekwa katika lile bonde la mifupa mikavu, akaangalia mifupa mikavu na akauliza Bwana, kwa sababu ilikuwa mifupa mingi iko imetapakaa tu, imeozaoza. Akauliza Mungu. Mungu akamuuliza Ezekieli, hii mifupa wewe ukiangalia unaona kama inaweza ishi? Wewe ungeambia aje Mungu? Unaona hata imeoza kabisa, imeoza kabisa, hata haina nyama hata kidogo imebaki.
Ni mifupa mikavu. Biblia inasema mifupa mikavu. Ambia jirani yako, mifupa mikavu. Ndio Bwana akamuuliza Ezekiel, hii mifupa inaweza kuishi tena? Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel akamwambia, sasa ikifika ni hapo, labda ni wewe Mungu tu unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akamwambia, basi nenea hii mifupa mikavu ikawa na uhai tena. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli naye akalichukua neno la Mungu akanenea mifupa mikavu. Biblia inatuambia kwamba alipoinenea ile mifupa mikavu kupitia neno la Bwana, ile mifupa ikaanza kukuja moja kwa moja mpaka mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnaona hiyo picha, si ndio? Mifupa ikaanza kukuja, kichwa inaingia mahali yake, shingo inaingia, mikono inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niwaambie, hii kamera ilitusaidia sana kwa sababu leo ni siku ya wanarika. Kwa hivyo ukijipata ukitrend tusamehe, ukilala tutakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekieli akanenea ile mifupa mikavu na mifupa mikavu ikapata uhai tena. Praise be to God. Najua umesikia hili neno tena, lakini Roho wa Mungu anatuambia kwamba leo, siku ya leo, ingawaji in that situation you are today, praise be to God. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui ile hali unapitia. Pengine Mungu amekupeleka katika bonde la mifupa mikavu. Unaona tu ukavu tu. Unaona tu kukaukiwa tu. Kwa kazi unaona tu kukaukiwa tu. Kwa familia unaona tu kukaukiwa tu. Maana Ezekiel alipoangalia ile mifupa, angedhani ingekuwa na uhai. Hata wewe ungeiangalia ungekuwa Ezekiel hiyo siku, au ungedhani inaweza kuwa na uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa umekosa matumaini kabisa katika hii maisha. Matumaini ya marafiki umepoteza, kwa maana there is dryness even to those who are you relate with. Kuna ukavu hata katika kwa familia, katika ndoa kuna ukavu. Lakini neno la Bwana linatuambia, Mungu akamwambia Ezekieli, nenea hii mifupa mikavu ikawa na uhai tena. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mbaya sana kama Mkristo ukikaa bila neno la Mungu. Praise be to God. Kwa maana mambo ingine, some mountains in your life, mizigo ingine katika maisha yako, bila neno utaibeba mpaka ukufe. Bila neno la Mungu, bila neno la Mungu utakuja kila Jumapili hapa, hakuna mabadiliko katika maisha, hakuna mabadiliko katika hiyo familia, hakuna mabadiliko kwa watoto, hakuna mabadiliko kwa biashara bila neno la Mungu. Lakini Ezekieli akachukua neno la Mungu. Mungu alikuwa anamwambia, nenea hii mifupa mikavu. Praise be to God. Nenea hiyo hali katika maisha yako. Nenea hiyo hali katika familia yako. Nenea hiyo hali ya watoto wako. Nenea hiyo hali ya biashara yako. Ikaishi tena, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akuma neno la Mungu lina nguvu na lina uhai. Litaipa uhai familia yako. Familia yako itakuwa na uhai kupitia neno la Mungu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Katika verse 7, mstari wa 7, Biblia inatuambia Ezekieli aliponenea ile mifupa mikavu, the dry bones, Biblia inaniambia kwamba ukisoma verse 7 ya kwamba kulikuwa na mshindo wa maajabu. Hey, praise be to God. Ya kwamba kulikuwa na mshindo.
There was a great wind and shaking. Praise be to God. When Ezekiel prayed and did as according to the word of God, wakati alifanya na kumaanisha neno la Mungu, Biblia inasema kulikuwa na kishindo kikubwa. Praise be to God. Utakaponenea hiyo situation in your life, hiyo hali katika maisha yako, I want to promise you, as the word of God says, that there will be a shaking in that situation. Kutakuwa na kishindo. Praise be to God. Kwa maana nguvu za Mungu zitakuwa zikitenda kazi katika maisha yako. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Acts chapter 12 verse 5. Acts chapter 12 verse 5. Tumefika hapo. Praise be to God. Praise be to God. Tunaongea kuhusu kunenea hali. Hiyo mifupa mikavu kama Ezekieli ilifufuka. What is that that is difficult to God today? Ni nini hiyo unaona kama ni ngumu? Hakuna jambo gumu kwake yeye Mwenyezi Mungu. Praise be to God. Ana nguvu ya kuleta uhai tena. Praise be to God. Ana nguvu ya kuleta hiyo ndoa pamoja tena. Praise be to God. Ana nguvu ya kuleta amani tena. Praise be to God. Ana nguvu ya kuinua hawa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu neno la Mungu. Ni wewe tu hujasimama na neno la Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia yeye hatatuacha. He is together with us. Praise be to God. Praise be to God. You just need us to take a step of faith and talk to that situation in your life. Praise be to God. Na uongeleshe hiyo hali katika maisha yako. Ongelesha hiyo biashara yako. Usiamke asubuhi na useme kama wengine kumekauka hapo. Sema leo nitauza. Praise be to God. Usiangalie watoto useme hawa wanakaa mama yao. Bwana Yesu asifiwe. Waombee. Sema hawa watakuwa wakubwa, wataheshimika. Praise be to God. Praise be to God. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts chapter 12 verse 5. Biblia inatuambia basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuombea Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Praise be to God. Ukisoma kutoka verse 1 ya Acts, Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, Biblia inatuambia kwamba wakati ule the Church of the Corinth, wakati ule kanisa halikuwa limesimama sana, but lilikuwa linainuka, lilikuwa linainuka vizuri katika uongozi wa Peter na James. Praise be to God. Kanisa lilikuwa linasimama pole pole tu linainuka, moto unawaka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako kama amelala. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilikuwa linainuka pole pole tu, moto unawaka, moto unawaka. Walikuwa wanaamini neno la Mungu, walikuwa wananenea hali katika maisha yao, walikuwa wanaona miujiza, walikuwa wanaamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Herode. Hakupendezwa na jambo lile kabisa, hakupendezwa kabisa. Na akajua hawa watu nitawamaliza. And ukitaka kumaliza watu, si unaanza na kiongozi, si ndio? The mobilizer, the influencer, unaanza na yeye. So mfalme akachukua James, akampeleka gerezani. Siku ya kiyama ikafika, akamkata na upanga mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hilo wale ambao hawako wanaamini Mungu walifurahia sana, wakasifu mfalme. Hivyo ndivyo tunataka tuta kabisa. Wakasifu mfalme sana, wakamwambia hivyo sasa, kwa sababu Persecuting the Christians. Biblia inasema ya kwamba jambo hilo lilifurahisha Wayahudi. Praise be to God. Kwa hivyo mfalme akaona, kumbe ninapata wafuasi. Kumbe ninapata wafuasi. Kuna kiongozi mwingine amebaki anaitwa Petro. Hata huyo ninamuendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Yes, ndio maadui wanaweza kuwa wamemaliza your James. James wako ashauliwa. Praise be to God. Biashara yako imeanza kurudi chini kwa sababu James ameuliwa. Familia yako imeanza kuwa na vita kwa sababu James ameenda. Alikuwa kiongozi, alikuwa analeta imani, alikuwa analeta furaha kwa hiyo boma, alikuwa anafanya watoto wako wainuke vizuri, alikuwa anafanya usome vizuri, ameenda. Mhubiri wa second service alikuwa anatuambia kuna external forces. Sasa hizo external forces sijui kama nizo zilikuwa zinafanya hii maneno. James ameenda, hakuna amani, hakuna furaha, mambo haiendi vizuri. Praise be to God. Lakini nafurahia neno la Mungu ukiendelea kusoma. Mfalme akajua sasa nitashika Petro sasa, wabaki bila kiongozi, alafu hii Petro ile ile njia tu nifanye nini? Nimalizie. Praise be to God. Basi akaendelea, akashika Petro, akamshika vizuri sana na akampeleka gerezani. But the word of God, mahali tumesoma saa hii verse 5, tumefika sasa verse 5, inasema ya kuwa waliposhika basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa hapo, shikilia hapo, nalo kanisa likafanya nini? Likamwombea. Praise be to God. Praise be to God. Katika hiyo hali James ameenda, Petro amemkujia. The only hope that has remained with you imeenda. Praise be to God. Lakini kanisa likamwombea. Praise be to God. Tulikuwa tunaongea kuhusu neno la Mungu ambalo Ezekieli alisimama na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likiomba, hebu tuone nini ilifanyika. Verse 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule Petro, kanisa likifanya nini? Kanisa likiomba. Actually walikuwa wamejifungia kwa meli. Walikuwa wamejifungia kwa meli, the kanisa wa hiyo wakati walikuwa wamejifungia kwa meli, walikuwa wanaomba. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, it was on a weekend. Sasa ni vile unashikangwa weekend, huwezi hukumiwa, unangoja Monday. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati Petro hukumu yake ya kukatwa sasa kama James karibu ifike, kanisa lilikuwa likiomba. Praise be to God. Ambia mwenzako, the church was praying. Kanisa lilikuwa linaomba. Basi Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili. Huyu jamaa hata alikuwa analala.
Amefungwa mnyororo.
Yaani ameshikwa na anajua watu hawana kiongozi, hakuwa analia hata. Hata nimeshangaa nimeona saa hii. Yaani he was sleeping. Alikuwa analala. Hebu angalia mtu mwenye amelala, amelala katikati ya askari. Wewe unaweza pata usingizi?
Huwezi pata. Yeah.
Amelala katikati ya askari wawili. Amefungwa minyororo.
Miwili kwanza. Eh? Miwili.
Okay, alikuwa amefungwa minyororo miwili ama ni miwili?
Miwili.
Yes, hiyo alikuwa amefungwa hata tano. Walinzi mbele ya mlango. Kando na hiyo, kando na kulala katikati ya walinzi, kulikuwa na wengine kwa mlango wa kulinda gereza. Praise be to God. Hebu tuende basi hiyo ingine tuone nini ilifanyika akiwa amelala katikati. Kumbuka kanisa linafanya nini? Kanisa likifanya nini? Kanisa likiomba, huyu jamaa akiwa amelala, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Kwa gereza tu ni kama alikuwa anajua siri.
Ambia mwenzako huyu jamaa alikuwa anajua siri.
Huyu alijua siri.
Alijua siri. Ni neno la Mungu na kanisa likiomba. When the church was praying, the angel of the Lord appeared. Akakaa kando na yeye. Praise be to God. Praise be to God. Nuru ikamulika mle chumbani. Praise be to God. Ukisimama na neno la Mungu, kanisa likiomba, nuru itakuwa katika hiyo hali ambayo uko nayo siku ya leo. Praise be to God. Nuru itapatikana katika hiyo familia. Praise be to God. Nuru itapatikana katika hiyo biashara. Praise be to God. Nuru itapatikana katika hali zote ngumu na ambazo ziko na giza katika maisha yako. Praise be to God. Kuna nuru gizani, sio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni. Hata alikuwa amelala kabisa, mpaka mwangaza huko huko mwamsha kabisa. Yaani nuru iliingia bado hajaamka, mpaka malaika ikabidi amgonga gonge, wewe amka.
Amuka.
Haijalishi mahali utakuwa, haijalishi mahali hiyo hali imekusukumia, haijalishi kama unajisikia ama hujisikii, bora umesimama katika neno la Mungu na kanisa linaomba, malaika wa Mungu atakuamsha tu hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama tena. Praise be to God. Alipomgonga mbavuni akamwamsha akisema, ondoka upesi, ondoka upesi, ondoka upesi kutoka hiyo hali huko siku ya leo, ondoka upesi. Praise be to God. Ambia jirani yako, ondoka upesi, ondoka kwa usingizi wewe,
Ondoka hata kwa shida.
ondoka kwa shida, ondoka kwa kulalamika, ondoka kwa kulia. Petro hakuwa analia, alikuwa anajua siri. Kanisa linaomba, kanisa likiomba, kuna nuru katika hali zote za maisha yetu. Praise be to God. Ikamwangukia, Biblia inasema ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Praise be to God. Vifungo zote za Petro zikaanguka mara moja tu, mara moja tu. Hakuhitaji kuhukumiwa, wamjaribu waone kama ni kweli ako na makosa. Vifungo zote zilianguka. Praise be to God. Vifungo zote katika maisha yako, ukiamini hili neno la Mungu na kanisa likiomba. Kanisa ni nani? Kanisa likiomba na uamini neno la Mungu, minyororo yote katika maisha yako, vifungo zote zitafunguka mara moja. Praise be to God. Praise be to God. Hatuwezi tumikia Mungu na we live stagnant kwa sababu ya vifungo. Hatuwezi ishi mahali pamoja tukimtumikia Mungu, tukiamini neno lake. Praise be to God. Tuendelee hiyo ingine. Malaika akamwambia, jifunge, akavae viatu vyako, akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Praise be to God. Tuharakishe. Next. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Praise be to God.
Amen.
Hata Petro yeye mwenyewe hakuamini matendo yake Mwenyezi Mungu. Hakuamini ya kwamba hiyo minyororo yote na askari wanne, wawili wamekaa kando yake, wawili kwa mlango, wote amewapita, hawamuulizi hata hawaoni. Actually Petro anafikiria mimi naota kabisa, hii ni usingizi, hii ni ile ndoto mzuri, sitaki kuamka hii kabisa. Hii sitaki kuamka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiamini neno la Mungu, ukinenea hiyo hali yenye uko, kama vile Ezekiel alinenea mifupa mikavu na ikawa na uhai tena. Ukiamini hili neno, kanisa likiomba, praise be to God, unenea hiyo hali, hata wewe mwenyewe hutaamini, na kama wewe mwenyewe huamini, na wengine na marafiki zako,
Hataamini.
akaniwe akatiwe Akanua mere irarutirwo nguo ya thĩna. Praise be to God. Wewe mwenyewe uamini, marafiki zako hawataamini. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu atakuwa amefanya katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kidogo tukimaliza. Tuendelee. Next. Basi. Ndipo Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua hakika kuwa Bwana amemtuma malaika wake kunitoa katika mkono wa Herode katika kutazamia kote kwa taifa. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tukiendelea, nataka nimalizie hapo. Hiyo ingine tutanena siku nyingine, si ndio?
Hapana.
Kabisa. Neno la Mungu ukisoma likiendelea, Petro alienda mpaka mahali kanisa lilikuwa linaomba. Alipofika akapata mlinzi ambaye alikuwa analinda pale kwa kina ama ambaye alikuwa anafungua gate pale kwa kina Mary. Mlinzi alipomwona Petro hakuamini, kwa sababu ilikuwa ngumu sana mtu atoke kwa mikono ya Herode. Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa haiwezekani, sio ngumu, haiwezekani kutoka mikono ya muuaji, ilikuwa haiwezekani. Lakini Petro alipofika pale, mlinzi hata hakufungua kwanza, alimwangalia, ni wewe, akakimbia kwa nyumba kwanza, akamwambia, acha niwaambie, huyo nimeona ni kama Petro, ni kama si Petro, ni kama ni yeye, ni kama si yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi langu, tusimame. Ombi langu siku ya leo ya kwamba nuru itaingia katika maisha yako. Praise be to God. Kanisa likiomba, familia itasimama. Kanisa likiomba, biashara itasimama. Kanisa likiomba, watoto watakuwa. Praise be to God. Watasoma. Praise be to God. Kanisa likiomba, hata sisi tutasoma. Kanisa likiomba, tutaendelea. Kanisa likiomba, hatutalia tena. Praise be to God. Tukiamini neno la Mungu, tukifanya kama Ezekiel alinenea mifupa mikavu na ikawa na uhai tena. Ni nini ngumu kwa Mungu? Ni nini hilo ngumu katika maisha yako ambalo Mungu hawezi leta uhai tena? Kama alinenea mifupa mikavu, akaambia Ezekieli, nenea hii mifupa mikavu ikawa na uhai tena. Praise be to God. It is us to take the word of God and speak to the situation we are today. Speak to the situation of our country. Praise be to God. Haujui kama Mungu anangoja tu ombi lako, shule ziache kuchomeka. Jameni, you are still silent. Praise be to God. Ama umenyamaza kwa sababu si mtoto wako alikuwa. Kanisa likiomba, nchi yetu itasimama. Kanisa likiomba, familia zitasimama. Praise be to God. Praise be to God. Hatutakuwa tunaletewa semina, tutakuwa tunapeleka semina. Tunagawanyishwa hii Kenya, the province of Kenya. Wengine wanaenda Mombasa. Because our families zimesimama vizuri, sisi ni vielelezo. Praise be to God. Kanisa likiomba, tukiamini neno la Mungu. Biblia imetuambia kwamba vifungo zote katika maisha yetu zitamwagika. Tutawekwa huru. Praise be to God. Watoto wako watawekwa huru. Familia yenu itawekwa huru.